Ligi kuu ya soka humu nchini almaarufu Kenya Premier League imetia saini mkataba mpya wa udhamini wa miaka 4 na kampuni ya bahati nasibu ya Sportpesa katika uzinduzi rasmi wa mkataba huo uliofanyika leo hapa jijini Nairobi. Mwenyekiti wa ligi kuu Ambrose Rachier amesema mkataba huu unaashiria kukua kwa ligi kuu ya soka humu nchini. Abula Ahmed na taarifa zaidi.
Oh, shot by just second opportunity and it's a goal. Waswa!
Kumekuwa na hali ya atiati kuhusu hatma ya kandanda humu nchini, haswa baada ya kampuni ya Tusker kuonyesha dalili kuwa hawangeongeza mkataba wao na KPL. Lakini wasiwasi huo ulifika ukingoni hii leo pale kampuni ya Sportpesa ilipotia saini mkataba mpya na KPL wa udhamini ambao utaendelea hadi mwaka 2019. Mkataba huo ulizinduliwa rasmi katika hoteli moja hapa jijini Nairobi, huku ukiwaleta pamoja wasimamizi wa ligi kuu humu nchini, wenyekiti wa timu za KPL, manahodha wa timu hizo, washikadau na wanahabari. Akizungumza katika uzinduzi huo, mwenyekiti wa KPL Ambrose Rachier alisema kuwa mkataba huo ni bora kuliko ule wa awali, lakini hakueleza unagharimu kiasi gani cha pesa.
And partner with us, as this will ensure the ongoing success of our vibrant league and also to help and maintain the level of success that the league has enjoyed in the region.
Sio mwanzo kwa kampuni ya Sportpesa kuonyesha azma kuinua kiwango cha kandanda, kwani mapema mwaka huu walianzisha mpango wa kuwatunuku wachezaji bora kila mwezi, na kulingana na afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo Ronald Karauri, hawatakomea hapo.
We are making big time and effort consuming as well as expensive commitments towards developing sports in Kenya at a time when other big private sector players are pulling out of sports.
Mkataba wa miaka mitatu kati ya Tusker na KPL uliotiwa saini mnamo mwaka 2012 ulikamilika mwezi Juni mwaka huu. Naam, wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Kutoka Tusker Premier League hadi hivi sasa itajulikana kama Sportpesa Premier League. Ni mkataba ambao unatarajiwa kubadili taswira ya kandanda humu nchini. Abula Ahmed, KTN News, Nairobi.